Taarifa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans inaeleza kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, hapa nikiwa namzungumzia Miguel Gamondi. Sasa taarifa hiyo inasema hivi: uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Moussa Ndaw. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yao na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Mwisho akamaliza daima mbele nyuma mwiko. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni taarifa ambayo imepokelewa kidogo kwa masikitiko na majonzi, mashabiki pamoja na wadau wameonyeshwa kuumizwa, na itakumbukwa kwa ambao wamfahamu Miguel Gamondi ameweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africans kuweza kubeba kombe la ligi kuu, lakini pia kuchukua ngao ya jamii, lakini pia na katika mashindano ya klabu bingwa kuwaweka katika nafasi nzuri na mengineo mengi. Nikukumbushe tu, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa wingi wa taarifa, habari na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.